Haya, haya, Kibera hoye! Kibera hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Wamama hai! Hey, hey, hey. Asanteni. Nataka kutoa shukrani kwenu kwa kunikaribisha siku ya leo. Nilikuwa nimeenda ziara huko pande ya Dubai. Nimekaa wiki moja huko. Nimekuta marafiki wengi zaidi ya Wakenya. Wameniweka huko. Nimekaa nao. Wengine ni Wakenya. Mmepokea? Mmepokea? Wameniambia wako na nyinyi kwa hali na mali, kwa yale majimu napigania. Sawa? Sasa baba amerudi. Simerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sasa mara ya mwisho tulipokuwa hapa Kibera wakati wa maandamano, walijaribu kuzuia sisi kufika Kibera. Tulitoka Kawangware tukaingia Kangemi. Tulipofika pale na Nakumatt Junction wakaweka roadblock. Nikamwambia mimi najua panya route ya kuingia Kibera. Tukarudi showground. Nikamwambia kuteni sisi huko mlangoni pale kwa daraja. Tukaingia hapa. Na nyinyi mlionyesha kwa hali na mali siku hiyo ya kwamba mnataka mabadiliko. Sio? Mlizungumza vizuri sana. Alafu baadaye tukaenda kule upande ya Mukuru kwa Njenga. Kisha tukapita mpaka kule Pipeline. Walijitokeza wakaja na mabunduki na risasi, wakapiga gari yangu risasi 10. 10. Walikuwa wanakuja kufanya njama ya kuniua mimi, lakini Mungu halali, Mungu asmani. Wanapiga gari na risasi narudi kwao, wanapiga risasi narudia wao wao. Wakaangalia, baadaye wakatoroka. Huyu kijana alikuwa anataka kuua mimi, anataka kule Sugoi. Alitumwa. Yeye hanijui mimi. Yeye hanijui mimi. Mimi sina haja na yeye. Na haja na wale ambao alituma yeye. Si wale ambao alituma yeye. Mmoja alikuwa anaitwa Bwana Koome. Na nilimwambia Bwana Koome koma kabisa. Na Koome akazidi. Nimepeleka yeye kotini kule Uholanzi, kule ICC. Huyu ni muuaji, hastahili kuwa polisi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Yule jamaa anafaa awe katika jela. Ana hasira mingi zaidi. Anasema Raila anachukia mimi sababu mimi ni Mmeru. Mmeru, Mmeru. Si mimi niko ni marafiki wengi sana wa Meru. Mimi niko ni wa Meru marafiki chungu mzima. Najua wa Meru ambaye wanasimamia haki. Gitobu Imanyara, rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa. Hata Kiraitu Murungi tulikuwa naye. Sio? Dr. Laibuta tulikuwa naye. Tuko na Wameru mengi zaidi. Kwa hivyo Bwana Koome, koma kuleta siasa ya ukabila.
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Sema msu.
Wewe ni askari. Wewe ni askari.
Usikubali kutumia vibaya na wanasiasa. Wacha siasa kwa wanasiasa. Wewe kazi yako ni kulinda wananchi, maisha yao na mali yao. Hiyo ndio kazi ya polisi. Mshahara yako ni ushuru yangu, ni ushuru yetu. Mshahara yetu ni ushuru yetu. Nyumba pale unaishi, ushuru yetu. Hiyo gari unaendesha, ushuru yetu. Ofisi pale ambayo unakaa, ushuru yetu. Ile chakula unakula, ile bunduki unabeba, risasi, wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni mtumishi wetu. Wewe ni mpagazi wetu. Sawa sawa. Sasa wakati ile sisi tulikuwa tumetembelewa na viongozi wa kanisa wa Katoliki wakiongozwa na Askofu Anyolo na Askofu Kivuva na Muheria, walikuja kukutana na sisi, wakatuomba ya kwamba sasa tuko katika kipindi cha Pasaka, tunaomba nyinyi mhairishe hii maandamano kwa heshima ya Wakristo. Tukawasikia. Waislamu vile vile walituma ujumbe, wakasema tuko katika mwezi tukufu ya Ramadhani inaenda kuisha. Sasa inakuwa kama mnafanya maandamano, hata iftari hatuwezi kufanya. Wakatuomba vile vile muhairishe mambo ya maandamano. Sawa sawa. Hawa ndio sababu ya sisi kuahirisha. Sasa
Raila usiache maandamano, Raila usiache, bado maandamano.
hello, hello. Sasa yule bwana Ruto ambaye alisema tutajua hatujui, yeye alipoona kama amekabwa koo, sasa akajua jina yangu. Alikuwa anaita mimi ile mtu wa vitendawili, ile mtu wa waganga. Hadi akasema nimeuliza ndugu yangu Raila Odinga, I'm asking my brother Raila Odinga to agree that we engage in dialogue. Akasema sasa mimi si mtu wa waganga, sasa mimi si mtu wa mtendawili. Sasa amejua jina yangu, sasa anajua jina yangu. Akaomba ya kwamba ako tayari kwa mazungumzo kwa yale maneno. Tukamwambia yeye ya kwamba sharti ya hiyo haikuwa ni sababu ya sisi kuahirisha. Sababu ilikuwa maombi ya kanisa na maombi ya Waislamu. Sasa yake hiyo ikaingiana na wale. Tukasema kama unataka mazungumzo, tuko tayari. Tuko tayari kuzungumza, lakini sio ndani ya bunge. Tutazungumza nje ya bunge. Maanake bunge mnatumia pesa kununua wabunge, mnapiga wabunge mnada. Hatutaki, Hello? Hello? Hello?
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu,
Hello? Hello?
mkono juu, mkono juu, mkono
Hello? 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 Hello?
mkono juu, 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 mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani?
Hello? Hello?
Sasa tukamwambia tuko na maneno muhimu, swala nyeti ambayo tuko nazo, tukamwambia ziko nne. Kwanza tukamwambia mambo ya gharama ya maisha kwa wananchi, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule, yale yote tukaunga pamoja, tukasema gharama ya maisha. Pili, tukamwambia tunataka sava ifunguliwe. Hello? Hello? Tatu, tukamwambia kwamba wale macommissioners ambaye walitofautiana na Bwana Chebukati, Bwana Chebukati, wale wanne warudishwe kazi. Sawa. Alafu nne tukasema hii kununua wabunge, kupiga mabunge mnada hapa na pale mpaka ikome kabisa, mpaka uheshimu sheria ya ubunge. Mbunge kama alichaguliwa kwa chama cha Wiper miaka 5 ndani ya bunge kwa Wiper. Kama alichaguliwa kwa muungano wa Azimio, Wiper, Jubilee, ODM, CUP, mpaka miaka 5, hiyo ndio kandarasi. Akitoroka akienda ng'ambo ile, arudi kwa wananchi achaguliwe mpya. Hawa. Hiyo ilikuwa ni masharti manne ambayo tumeweka pale kwa majenda. Sasa tukasema tunataka tuteue watu wa 7 na wewe vile vile leta 7, 7 7, na wakutane nje ya bunge. Tukateua wa 7 yetu. Si mliona wakiongozwa na mheshimiwa wakili Otiende Amollo. Si mliona? Si mliona hawa pale? Tukaweka hawa tukaweka pale vile vile wabunge wengine kama yule mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Tumeweka seneta wa Nairobi Bwana Sifuna, seneta wa Kitui Bwana Wambua, seneta wa Narok Bwana Ledama. Sasa tukaweka wakili Millie Odhiambo, alafu tukaweka Bwana Pkosing, mjumbe wa kutoka kule Pokot. Sasa wale ile delegation yao ambayo wanaweka kwa madharau, wanachukua mmoja wetu ambaye ni mjumbe wa Jubilee. Jubilee yuko ndani ya Azimio, wanaweka na anaitwa Bwana Keynan ati kama mwakilishi kutoka pande yao. Tukasema, bwana, wewe umechukua bibi yangu, umeenda naye huko, nalala naye, alafu nakuja kufanya kesi yangu ya shamba yangu na bibi yangu kama ni legacy yako. Sio ni madharau? Sio ni madharau? Mtu amekunyang'anya bibi, alafu anakuja hapa kwa kesi ya shamba yako na anakuwa bibi yako ni shahidi yake. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Tumemwambia bwana, hiyo haiwezekani. Bwana Keynan hawezi kuwa delegate ya Kenya kwisha katika mazungumzo kati yao na sisi. Sivyo? Sivyo? Tumewambia hiyo haitafanyika. Hiyo haitafanyika kama namna hiyo, hiyo mazungumzo ikae. Sikae. Sikae. Sasa hiyo mazungumzo wanasema iko stalemate. Wanasema wako tayari kutoa Bwana Keynan kama tutakutoa Bwana Pkosing.
Bwana Pkosing ni mjumbe alichaguliwa kwa chama ya CUP ambayo iko ndani ya Azimio. Wanasema ati wanaomba talaka, lakini hawajaomba talaka kutoka kwetu. Hatujaona barua ya talaka. Hawajaomba. Hata kama hiyo chama kama inatoka, Bwana Pkosing hakuna haki ya kubaki ndani ya Azimio. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hivyo tumesema Bwana Pkosing atabaki ndani ya delegation yetu ya Azimio. Kwa hivyo sasa wameonekana ya kwamba hawana haja ya kuendelea na mazungumzo. Sawa? Kwa hivyo kesi yetu iko tano. Sasa umeambia nyinyi juu ya mambo ya gharama ya maisha. Sivyo? Gharama ya maisha bado iko juu, si bado iko juu? Si bado iko juu? Pili, kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya mshahara ilikwama mwaka mwezi jana. Hata mwezi hii watakuwa na shida ya kulipa mshahara. Haijafanyika tangu enzi ya Kenyatta, tangu enzi ya Nyayo, ya Kibaki, ya Uhuru. Sasa ya Ruto, wafanyikazi wa serikali wanakaa bila mshahara. Hiyo tunasema mambo hiyo hatutaki iendelee, sio? Tumesema vile vile, anasema nataka sasa kukata asilimia 3, 3% ya mshahara ya wafanyikazi wa umma, ati ajenge hao manyumba. Ajenge hao manyumba. Hiyo ni ushuru ambayo nataka kuongeza kwa mshahara ya wafanyikazi. Mnakubali? Mnakubali? Mnakataa? Wangapi mnakataa? Nione mkono. Halo? Halo? Mambo ya ugatuzi iko katika hali ya mahututi katika taifa letu. Ugatuzi iko katika hali ya mahututi. Maana yake sasa hawajapeleka pesa kwa ugatuzi mpaka sasa. Pesa ya devolution haijakuja serikali ya macounties karibu kikwame, sawa? Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Sasa hiyo vile vile tumesema mpaka iangaliwe. Pesa ni mambo ya nini? Mambo ya mwisho sasa ni mambo hii ambayo inaendelea huko pale inaitwa Shakahola. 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 Hapana ongea juu ya mambo ya Bwana Mackenzie. Ati Mackenzie, ati Ezekiel. Hapana. Hawa ni watoto. Baba yao iko ndani ya ikulu. Iko ndani ya ikulu. Hello? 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 Hawa watu ni vikundi na vinajulikana. Kila mara kwa mara wamekuwa na maombi. Tunaomba amani, tunaombea mvua ikuje. Mara nyingine walikuwa kule Nyayo Stadium, hao wote walikuwa pale. Simeona picha yao wakiwa ndani ya ikulu? Simeona hapo? Simeona hapo? Hapa hapa mama wa ikulu yuko hapa. Simeona hapa? Huyu bwana Gachietha. Gachietha si bibi yake si vile vile ni askofu, simeona? Simeona? Hao wote wako ndani ya hiyo dhehebu. Hao ndio wameeneza hiyo dhehebu. Kwa hivyo sasa tumesema ile uchunguzi ambayo inafanywa kule Shakahola haiwezi kufanyika kama hakuna waandishi wa habari. Hatutaki wazuie waandishi wa habari kwenda huko. Maana yake sasa wamefukua maiti zaidi ya 100 ambao wamefukuliwa kule. Hii ni masaka ambayo haijaonekana katika historia ya nchi yetu. Kwa hivyo tunasema Tunataka waandishi wa habari wakubaliwe kukaa pale. Sasa ile ambayo wanachimba kaburi wako pale wanapiga picha. Si mnataka namna hiyo? Yale ambayo yanafanyika kule Shakahola ni kitu ambayo haijaonekana katika taifa letu. Watu wanauawa, wanazikwa watu mtu mmoja na bibi yake na watoto yake ndani ya kaburi moja. Mwingine amezikwa na mama yake, mwingine amezikwa na babu yake. Si mnaona hapo? Haya ni vitendo vioja ambaye sisi kama Wakenya wote tunalaani vikali. Tunaambia Bwana Ruto, wajibike wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Wakenya si mbuzi yako, Kenya si mbuzi yako. Bwana Gachagua, bibi yako hako kule ndani. Mama Aida alisema makanisa yachunguzwe, wakasema Mama Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani anaabudu shetani? Tunaabudu shetani. Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kuona hiyo uchunguzi ikifanywa, hata walete watu kutoka nje waangalie hii mambo sawa sawa, ili kusiwe na marudio tena, sawa sawa. Lakini sasa mimi nataka tupitishe hapa leo resolution ya kwamba kwa sababu Bwana Ruto na wenzake wamekataa kutii amri na kufuata yale taratibu ambayo tulikubaliana nao, wamevunja hii mkataba, tunarudi uwanjani.
Naona manyunyu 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 yanakusanyika.
Wangapi wanasema turudi uwanjani? Nione mkono hapo. Tutarudi uwanjani, tutarudi uwanjani. Tunarudi sasa. Sasa kesho ni Jumamosi, kesho kutwa ni Jumapili. Mtondo itakuwa ni Jumatatu, siku ya Labor Day. Sasa sisi wafanyikazi, mtondo go siku ya Jumanne, Tuesday, tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani.
Mkono juu, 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 mkono juu.
Tunaunga mkono, nione mkono tena. Sasa